Haya bana, ndugu zangu, karibuni sana, karibuni sana wote ambao mnasikiza matangazo yetu ya Baraka One TV, na tuko majira ya jioni kabisa tarehe 16 za mwezi wa 7 2026. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, na kipindi hichi ni kipindi cha mitazamo yetu. Licha kwamba utasikiza mitazamo ya wananchi, lakini pia kuna taarifa kubwa mbili nyeti ambazo natakiwa niweze kukuambia ili uweze kupata dondoo ya yale ambayo yako yanaendelea kwenye uwanja wa vita. Niko na habari kutoka Kamanyola. Aha, hiyo ni moja kutoka Kamanyola, na niko pia na habari nyingine njema zaidi ambayo inabidi nikwambie ni kwamba ile yenye mko mnasikia kusema M23 inataka kupasula Uvira, Baraka na kwenda, ile haitatokea kwa sababu kwa sasa hivi FARDC wamepata loo nyingi mpya za madrone. Kwa hiyo hatuna drone moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Tuko na malo za madrone, sawa. Pia ndege za kivita Sukhoi, hatuko na Sukhoi moja, mbili, tatu, tuko na masokoi. Na nikukumbushe tu kwamba tunakumbuka mu événement ifanyika Burundi le 2 juillet, wakati wanasherekea le 2, le premier juillet, wakati wanasherekea sikukuu yao ya independence, ile mahelikopteri zenye mlikuwa mnaona zinazunguruka pale ni zetu. Unaona, zile ni zetu. Kwa hiyo tuko na kila sababu ya kujivunia mambo ambayo tuko nayo na pia uwezo wa serikali yetu yenye iko nafanya juu ya kujaribu kuaméliorer situation ya uwanja wa vita. Sasa nini ambacho kinafanyika Kamanyola? Kamanyola tukia jana nimeongea na mtu ambaye yuko Kamanyola, ananiambia hivi kwamba jana tumeona basoda ba M23 banatoka ngambo za Katogota, Milolongo, wanapanda wanaenda kule kwenye kulikuwa MONUSCO. Ushaona? Ina maana hawashuki, sawa, hawashuki kwamba wanashuka chini kwenda kurenforcer kule ku front, badala yake wanapanda kwenda maeneo yenye kulikuwa kuko kambi ya MONUSCO. Hii ikiwa na ishara kwamba wanajiretirer kule kwenye walikuwa. Kitu ya pili yenye alizungumzia pale, anasema zile makano ma 12, ile mabunduki ya kumagari vile vya mkubwa vile vya kupiga mabombe kumi kumi vile. Sasa hizi zile kuko za 8 kano, kuko za 12 kano, za 24 kano. Sasa wao wako na kagari kao kamoja kenye kiko na ile 8 kano yao. Wanasema ameona ile gari inatoka kule pia inapanda, akiwa na maana kwamba inatoka kule kuligne ya front ikipanda kuelekea kule kule kwenye kuko wakahoko wengine wenye walitoka kule chini. Sasa hii inaashiria kusema labda ile maprocédures zenye ziko zinakamatika kupitia processus za chef de l'État pamoja na serikali na gouvernement yote tuseme kiujumla, na pia mécanismes zenye ziko za vérification juu ya cessez-le-feu et aussi ya retrait ya matroupes rwandaises mu RDC, ndo ziko zinaenda zinajiaccomplir moja baada ya nyingine. Kikubwa hapa ni nini? Unaona kuko ile kitu inaitwaga kiburi, kiburi ya mtu. Unaambiwa tarehe 15 hautakiwi kuwepo, lakini weye unasema bwana, mimi ningali najipanga, siwezi toka sai sai, kwa hiyo mnipe muda kwanza mpaka ifike tarehe 20 nitakuwa nishamaliza. Unaona, yote hiyo ni Rwanda anahitaji kufanyiwa juu hana tena moyen, hawezi kurésister. Unajua hapa kuko ugumu mmoja yenye watu hawako wanaelewa. Watu wanapiga kelele kusema kwamba tusiaminie, tusikubali, wanatudanganya. Sawa, lakini kumbuka ni puissance, ni puissance ile ndio inasema, na puissance ikisema haikwagi na maréactions sa watoto. Ikisema toka ni toke. Sasa kama unafanya kichwa ngumu, kenye kitakuja nyuma yako ndo utashindwa kuelewa. Nilifuata, niliona Mazungumzo yenye iko nafanyika Goma, ba membre ya M23 kina Corneille Nangaa gisi wako naongea kwa arrogance pale wakati iko na délégation ya Nations Unies juu ya mécanisme ya paix, tout ça, vérification ya paix iko en cours aussi, ma cessez-le-feu, kujaribu kie Monsieur Tshisekedi afu kuko no neno yenye alitumia momo kusema ke régime de l'AFC M23. Unaona, régime de l'AFC M23, kisha anasema Monsieur Tshisekedi. Donc biko naanza kujikamata ke déjà biko mu régime. Ukiona tendance yenye M23 iko nayo, haiko tendance ya rébellion ke banataka amani. Biko mu tendance ya kukata nchi. Unaona, sasa ile ndo kitu ni président iko nakumaanisha kwamba kile kisitokee, na pia kuéviter kubainsérer mu armée, sababu wakiingia bado wako na ile ile akili moya, na ndio maana kuko kila sababu ya kusema blocage ya watu ni muhimu sana. Kwa kifupi ni hivi, Kamanyola mpaka leo hii magharibi, niko naongea hapa, mouvement ya ba M23 ishatoka ngambo ya Katogota, wanajilundika wote sasa hivi mukambi ya MONUSCO. Ile ndo habari yenye iko nayo. Wengine watasema sasa, kwa nini FARDC isishambulie pale? No, tunaenda nao polepole na kwenye mpango utafika, mambo yatajipa yenyewe. Kitu kingine, sasa hivi FARDC iko imepata lot za kutosha za madrone, wamepata vifaa vingi ambavyo vitasaidia kuzuia mashambulizi ya drone ya enemi, kuangusha ndege za enemi, kuangusha drone za enemi kama wako nazo. Kwa hiyo tuko na nafasi moja muhimu sana ambayo itatupermettre sisi kufanya maopération bila kuwa na wasiwasi hata kidogo. Kwa mantiki hiyo sasa, inatakiwa tu collaboration ya raia pamoja na maservices zetu za sécurité. Chochote kenye utaona ni kibovu mbele ya macho yako au kielewelewi, usishinde huko nakaa na ile maneno, wende uripoti, sema nimeona mouvement fasi fulani iko hivi na iko suspect. Utakuwa unasaidia maservices. Mais kukalia vitu muroho wao, nikisema mimi ndo wataniona vipi, ile ni kukuwa complice na adhabu yake ni mbaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kongole, hii ni opportunité kwetu kuweza kujitoa moja kwa moja katika utumwa wa Wanyarwanda ambao wanataka waweze kututawala. Na kenye kio kinaendelea Kalemie mpaka leo hii, wale watu wenye walifikishwa mahakamani wametoa siri nyingi. Ndio niliwaambia kuko makamanda ndani ya FARDC wa unité za Guépard washakula franga za Hippolyte Kanambe na wako wanaenda wanawagawia wengine juu ya basoda baanze kudéserter. Donc banatafuta kufaire soulever armée, partie moya ya basoda ijisoulever na ifanye manifestation contre régime. Sasa ile yote iko nenda inakuwa neutralisée moja moja. Ukiachana na Kalemie, Lubumbashi déjà kuko pia, mais service yenye iko nafanyika Lubumbashi avec Eddy Kapend iko naenda na maîtriser situation mu niveau ya Lubumbashi, lakini mpaka sasa hivi Kalemie iko calme kabisa, ba infiltrés bashakamatwa, ba complices au pia biko naendelea kukamatwa. Kwa kifupi, mambo iko naenda inarudia kumustari Kalemie. Adui alikuwa shajiproclamer que bientôt Kalemie, bientôt Kalemie, juu alikuwa shajua, alikuwa anajua nini kenye alikuwa déjà ashafanya. Watu wangapi walikuwa washaingizwa, watu wangapi walikuwa washakula pesa, watu wangapi ndani ya jeshi walikuwa wako tayari ili kuweza kufaire tomber Kalemie. Donc avant même aingia Baraka, avant même aingia Fizi, kwenda Force Bendera, kwenda wapi, ye déjà ashatangaza Kalemie iko mu mikono yake. So yote na yote ni nini? Ni vigilance. Kwa hiyo tu nikupe nafasi hii pia ya kuweza kusikiliza ndugu zetu wana mitazamo gani, kwa sababu pia ningetaka watu wenye kuwa sehemu mbalimbali, kwa sababu tunasikika pande zote za Mkongo. Goma, big up sana kwa watu wa Goma, kwa sababu mnatufuata asubuhi, mchana na jioni. Bukavu hivyo hivyo, Isiro kote, Tshopo, Kisangani. Il y a quelqu'un de Kisangani m'a appelé hii mchana, ni mtu wa Kananga, anasema que oh, nga nalobaka Kiswahili te kaka, Kiswahili kaka epai na nga. Nikamwambia sasa wewe haujui Kiswahili. Au Congo tuko na quatre langues nationales, donc tuko censé Même si hatutajua yote, mais quand même kuwa na kamwa idée. Mimi hapa nasikia kamwa kachiluba, kakikongo kadogo, unaona? Kwa hiyo ni jambo la kujifunza kwamba to make sure kwamba nchi yetu tunaipenda na tuko na kila sababu ya sisi kuweza kujifunza hizi lugha zetu nne. Nitakuja kuzungumza siku moja umuhimu wa hizi lugha nne na nini ambacho tunaweza kufanya pia ili kutengeneza lugha moja. Nishaongea hivi mara mingi, lakini inabidi tuwe tunakumbushana mara kwa mara. So tusikilize wananchi wana mitazamo gani.
Jambo ndugu yangu Rajabu, kizani huko muzima wa afya. Ewa nasie tuko salama, lakini tatizo hatuko salama kupitia nchi yetu. Nchi yetu inapitia vitu vingi sana. Nishawahi tuma message moya ya kusema kama nchi yetu ya Kongo sie peke ndio tunapashwa igomboa, sie peke ndio tunapashwa kupigania nchi yetu. Nikizani hakuna indépendance yenye tushapata tukapigania nchi yetu, unasikia? Nikizani hii ndio vita sasa ya indépendance ya kujigomboa toka ukoloni. Hii tunatapigana hii ndio vita sasa tunatapigana kutoka ukoloni wenye Rwanda iko na tucoloniser avec 30 30 iko na tuendesha mpaka leo. Hii ndio vita sasa, juu tujigomboe, juu tujiokoe. Goma, Bukavu, Rutshuru, Kamanyola, fasi yote kwenye M23 iko. Vraiment tufanye manifestation ya nguvu ya brusque, hapana manifestation kwa mitandao siku fulani, siku fulani, siku fulani. Bwana, tukutanane kama tukikutana na 5 personnes, tukifanya manifestation, tukianza tu leo ndo leo, bengine nao bana joina, bengine nao banachangia, bengine nao banachangia, bamama banakuwa na machungu, tuangalie kama batatuua. Manifestation fasi yote kwenye M23 iko, fasi yote le 20 maana yake manifestation make le 20 ya hii mwezi papa, manifestation ifanyike Kongo mzima kwenye M23 iko, itoke, bakukufa bakufa na bakabakia babakia, lakini tuhakikishe M23 ilitoka. Hapana bakukufa bakufa na M23 ilibakia. Bongo juu tujigomboe. Bila hiyo Papa Rajabu, bila hivyo, bila kujipigania hivyo tujigomboe, hakuna ni jeshi letu la FARDC litatugomboe, hakuna ni Kinshasa yenye itatugomboa, hakuna ni Umoja wa Mataifa itatugomboa, hakuna na Amerika yenye itatugomboa, hakuna. Tusitegemee msaada sehemu yoyote, tusitegemee msaada eti watatugomboa, M23 itarudia. Jamais M23 haitatokaga Mkongo. Basi tudanganye, tunayua maplani, tuko na siye nje za inji, tunaongea na bakubwa ba masadeke, tuko na bajenero ba masadeke walitoka Mabukavu, banatupatia kila plan yoyote ya gisi vita ya Kongo iko na bale walikuwa na collaborer na bakina Nanga, bakina banani bote tuko naongea nao, wanatuonesha plan ya vita gisi iko inakia, tunakia ona kama hatutaiweza iko kwa niveau. Kumbe hii vita inaonekana kama ni population hiyo peke ndio itagomboa hii vita. Ifo tujipiganie, tujigomboe sasa. Muda ndo huu wa kujigomboa. Hii ndo muda ya kujigomboa, Papa Rajabu, waambie hii ndo muda ya kujigomboa hii. À partir ya le 20 tufanye manifestation ya hali ya juu.
Bwana jambo bwana. Habari huko? Salama huko bwana? Sisi tuna salama kidogo bwana. Bwana, nipenda nikujulishe sababu mimi nakuoneshaka maneno. Nakuoneshaka. Unaona France gisi anamaliza watu Mkongo na France halimwapuye Kagame. Jua kama ya kwamba mtu wote akimwapuye Kagame bwana, iko na malheur, iko na malédiction mubaya mubaya mubaya. Juu ya nini? Mtu wowote akimwapuye Kagame, angalia Maroc. Maroc mwabo mlikuwa kane, mwabo mlikuwa kane. Wakati alifika kufinali akaenda kuita Kagame, akamwinvite na Kagame, lakini Senegal akambeba nini Maroc kupe paka mwaki, sababu Maroc alifanya pumbafu, akabeba muuaji Mwenye kuwa na damu ya watu mingi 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 sana, na akambeba kwa sababu ya kunini? Ya kuchukiza tu Kongo. Na akambeba nini? Akambeba coupe. Ni kama vile France. Hatuwezi kuitika France abebe coupe na président wabo eko naua watu Mkongo, anapora mali ya Kongo, anafanya chochote Kongo. Kongo inabakia inalia. Eske kweli Mungu ataweza kuitika tena amuongezee tena utajiri pa utajiri mwingine? Hapana, kwa sababu ni mwizi, kwa sababu anaua, anapora, anafanya chochote kenye anapenda ndani ya mji wa Kongo. Mungu hawezi kuitika. Unaona vile gisi Mungu eko anafanya miujiza bwana. Mungu ni wa miujiza bwana. Mungu ni wa miujiza. Na ndio maana unaona France anatoka tena mcompétition, sababu wowote mwenye kuappuyer Kagame, sitakueleza bongo, akimsapoti tu Kagame, wowote tu mwenye kumsapoti Kagame, jua kama ya kwamba na yeye anabeba bala, anabeba laana.
Jambo Baraka One TV, jambo mtangazaji. Habari ya leo magharibi, nasema magharibi iko bien, sawa sawa, tuko na kufuata siku baada ya siku, saa kwa saa, namna gisi vipindi yako unaendelea kuipanga, tunaendelea kusikiliza na kufuata, na yote ambayo unakuwa ukizungumza kupitia vipindi tunakuwa tukikufuata saa yote. Ebwa, hii mambo ya vita mu nchi yetu haitaishaka sawa na gisi shi tunawaziaka, haitaisha vile sasa tunawaziaka, namna shi tunawaziaka na namna yenye ba enemi yetu biko nawazia iko mbili tofauti. Shi tuko napenda vitu, tuko napenda vita isha eta saa hii inaisha, na tunaweza penda tu bajitokee na baende, njo sero maoni yetu, na njo tunaweza pendelea vile, lakini haitafikiaka vile, haitafikiaka vile. Sasa hivi ulisema pale kusema kama diplomasia inaweza fanya kazi, lakini na pia tuko na shi tuko najitatanua, inaweza kuwa ya maana. Tujitatanue, tujitikise, tusikale tu tuangalie sema diplomasia itafanya kazi. Hapana, ifo tupambane na shie. Sasa hizi tusikie ndugu yetu anasema kusema kama Bukavu même hata 50 bazalendo banaweza kamata ile mwingine, inawezekana. Uko na yao kama kwa sai depuis M23 ingiaka Mugoma na Bukavu abayatikiswaka mule mingine mbili kabambi hata siku moja, abayapataka sikuse mwile mingine mbili kabambi masikuse wanjo mingine kwa kidogo njo mapata masikuse mingine ya kidogo nini tusa, lakini mwele mingine mbili ya kabambi amwepitikana sikuse hata siku moja, na njo yenye amukwake hata force moya ya nguvu mwele mingine mbili kabambi. Unayo tu kama ima ma force inapigana kule maminembwe, unayo ikitikisa tu ile mingine ya Bukavu ule Goma, unaka mwezi kwa hata résistance ya 2 heures du temps ya bunduki mule ikikuwa mingi inaweza kuwa ile 2 heures, mais tufika msaa 5 ya vita unapigana mule sasa, ule ibu anapiganaka au ile nani muzalendo anapigana na bafe saa 5 mule biko anapigana mwele Bukavu au Goma, na bakose kuwa na ile mwingine mikono yabo, lakini banakala tu tupiganie kwa pembeni. Force ya M23 ni tia unjo kuma pembeni, njo force yako tena kwa pembeni pembeni. Medeke tukishika tu ile mingine mwile mwingine kabambi zinakamatika, ile mingine ami inakamatika mwile mwingine ase bile mvile ya Bukavu Mgoma, ile mingine inakamatika, tuko mule sur terrain. Huu wengine botakia kwa mapembeni, utaona na kamatiwa tu, utaona kamatiwa tu en otage, unaona kamata kamata tu na tutaréussir ile cope. Hatuwezi réussir ile cope kama atukamata mwile mingine akabambi, tukamata hata mwingine mmoja. Unaona, njo yangu mchango ile kwa penda ile ni maidée inachangia kupasha fanya effort tuingie mwele mwingine mbili ya kabambi, kamati kwa mwingine moya ya kabambi jusqu'à ce que bingine vitafata après. Unaona, njo inaweza kuwa ya maana hii.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka One TV, FARDC, Wazalendo, Rais wetu Tshisekedi, Rais Ndayishimiye, jambo sana, na pamoja Rajabu Akili Kabonga naye pia master wa master wa journalist, jambo sana. Kwa haraka haraka naenda kufanya haraka haraka, lakini hata nianze na jambo hili la FARDC. Nilisikia kwamba FARDC Muko ndani maadui wanaingia ndani ya FARDC, wanavaa combat tenue za FARDC, nao wako mule mchanganyiko, hata mwazalendo wako ndani. Kinaonekana kwamba FARDC mubadilishe mtindo kwamba kila FARDC ku combat yake tenue kukuwe jina ya mtu na namba. Bale bana baingia ndani kusudi aba ba FARDC ba private uniform zao hakuna majina, majina iko kwa uniform za ba commanders, lakini aba uniform zote kutoka ku commander paka private wa chini zinakwaka kwa majina na namba. Tuko pamoja. Yule adui hata kuwa na uniform iko wako na jina yake na namba, hapo ndio mtawatambua na kuwatambua. Sama siku hizi kutoka na leo FARDC mufanye paredi, mufanye paredi kila kambi na kila jeshi aonyeshe carte yake ile ya jeshi, jina na namba yake na battalion yake iko battalion gani, jina yake ni nani, namba yake iko namba gani. Mfanye paredi sasa, mwende mko na mtawaona, au saa ingine bataanza kukimbia, bataanza kuponyoka ndani, baanze kukimbia au kuwakamatia ndani. Mfanye paredi, kila jeshi aonyeshe carte yake, hapo mtawakamata. Na wazalendo nao pia wakuwe na combat tenue, nazo ziko wako majina, lakini chenye kinaletea wale wadui kutuingia ndani, matenue hakuna majina, majina iko matenue za wa commanders peke yake. Kinaonekana ama majeshi kutoka hawa jeshi au wajeshi wa private hawana majina ku tenue zao. Tushughulikie hiyo hiyo mbio kwa mbio, mtaona maadui tutawakamata ndani ya FARDC na ndani wa wazalendo. Sawa sawa. Na huyu koloneli ambayo bwana Rajabu umesema kwamba wamempatia franga iko naanza kuzigawagawa, zimefika wapi? Kalemie, Lubumbashi, wapi? Huyo koloneli atakamatwa. Tumejua namna gani ati koloneli walimpatia franga, naye pia atakamatwa. Unaona kiwewe anaanza kuomba msamaha tena, wewe uko nakula franga, utaenda pabaya kaka nani koloneli, sijui koloneli gani, lakini wamekujua wewe. Unafikiri wamekujua namna gani ati kuko koloneli ambayo amepewa franga naye iko naanza kuzigawa? Utakamatwa. Tuko pamoja, utakamatwa. Kuwa steady, kuwa steady rafiki yangu. Mbo, jambo la kwanza, mimi naamini Ameriki, Ameriki naamini 5 kwa 5. Hatuwezi kufanya mkataba na Ameriki hii, hatuwezi kufanya mkataba wa Kiruni, hapana. Ameriki ikishamaliza kusigner, ishamaliza kusigner. Hata Trump akitoka kukiti, mwenye atarudia naye ataanza kusoma ile failo ya Congo tulisha signer naye, tuko pamoja. Maminerais 50-50%. Hali government ya Amerika ilikuwa ipate ndani, labda wale wa president wa Amerika ndio walikuwa napata ndani individual, tuko pamoja, kwa uficho tena, lakini sisi tulienda mu government, faili iko ku government ya Amerika pale kumeza. Hata Trump akitoka Ameriki, ule mwenye anarudia kwa hiyo nafasi ya Trump tunaenda naye pia, lakini Ameriki tuko tano naye kwa tano. Kwa nini? Pengine Wakongomani wanasema Ameriki nayo sio nzuri, Ameriki nayo iko mpango. Hapana, kama iko mpango haingepiga Rwanda sanction, haingekataza, haingenyima Kagame visa kwenda Ameriki kuona kabumbu ya World Cup, haingenyima Kagame visa kwenda kwa ceremony ya rafiki yake kule Ameriki. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ameriki, muone vile sasa majeshi ya Kongo sasa hivi iko mkiwanja ya Goma ya ndege. Hiyo yote ni nguvu ya Ameriki. Tuko pamoja. Ameriki hii jaze ya Arsenal kale kaneno Visit Rwanda hakangetoka, kalisha toka. Lakini sasa Rwanda anataka kufanya mpango na timu ya Aston Villa aweke kale kwa jaze ya Aston Villa, lakini nayo tutapiga mpango huo. Tuko pamoja. Ameriki haingechukua wale wa refugee Kongo wenye walikuwa wanaenda Rwanda. Tuko pamoja. Na mnaona majeshi ya Kongo Wakomandazi wako pale Goma kiwanja ya ndege. Hiyo yote ni nguvu ya Amerika. Amerika inakamataka polepole, lakini wakati itaanza kuuma hairudi yake nyuma, inakamata kavi yake pole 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 pole, lakini ikianza kuuma hairudi nyuma mpaka inakutosha kupouvoir. Hamuone sasa vile anaanza kuamusha kesi ya Habyarimana, na ni Mungu ametusaidia. Sasa nilikuwa kanalilia hicho kitu, kesi ya Habyarimana Amerika inaanza kuisimamisha.